Naam, mwadia wakati wa Pitapita za kwangu tunapomalizia siku hii ya leo, mpendwa msikilizaji, kwenye Hossana Macheo katika awamu ya mwisho. Na kidogo tu, sijui ushaisikia mtu akisema kwamba cha mwenzako, ukiona cha mwenzako chanyolewa chako kitie maji. Na sijui kama watu husikia. Nilifika katika eneo la kule Mutomo kule Kitui, watu wa Mutomo Kitui, ambapo si kuna kisanga kimoja kilitokea. Kuna wakati mmoja kingine kimetokea maeneo ya kule kule tu, ambapo kuna jamaa mmoja na mpenzi wake, sijui wana akili. Unajua wanadamu ni hatari. Wakaenda, unaona vile mnaenda, wacha tukutane kama pahali kama Uhuru Park, tupige story, tupange maneno yetu. Na walipoenda pale wakavuka mipaka, wakaanza kutenda vitendo ambavyo havifai. PG, parental guidance is advised. Kwa hivyo walipokuwa katika vitendo vyao ambavyo havifai, sijui kulifanyikaje tu, mzinga wa nyuki ukasijui ukafunguka ukakatika na ukawaangukia, mzinga wa nyuki. Kwa hivyo wakavamiwa na hao nyuki sasa hivi tunapoongea wanauguza majeraha kwa uso kila mahali, wameumwa na nyuki. Sasa lazima waende msituni. Hai. Okay. Iwe funzo kwao na kwa wengine wenye tabia kama hiyo, ishindwe mfululizo. Anyway, ndipo napomaliza hivyo nikavuka mpaka eneo la Kaewa kule Masinga. Na kule Masinga Kaewa kuna kisa kimoja kilitokea ambapo kuna jamaa kapo ambao wanapenda wanatembea pamoja, wanaenda katika sherehe pamoja. Ni vizuri kupendana kaa pamoja hivyo. Lakini kisanga kilitokea siku moja ambapo walikuwa wameenda kwenye, mama alikuwa ameenda na mzee wake kwenye club moja, akachapa moja mbili, wasema kwa sababu ya barabara. Na alipochapa mbili tatu zikazidi zikafika nne tano. Bahati mbaya ama nzuri kwake, mzee akajichafua akiwa mbele ya watu. Yaani kidogo kidogo mama akashtukia trouser ya mzee imenyeshewa mvua na mzee mwenyewe na mvua haikunyesha ndani ya nyumba. Kwa hivyo imeloa, kumaanisha kwamba mzee amejiwet. Kwa hivyo na ni mbele ya watu na ni mchana, unajua saa hizi kuna curfew, kwa hivyo haikuwa ni usiku, ni mchana. Wacha mama aanze kumpigia kelele, anaanza kumshautia, lakini si mzee wako ni mlevi? Je, huyu mama alikuwa na haki ya kumpigia mzee wake kelele? Na huyu mzee naye. Hai. Anyway, ndio faida za kupata wakati ambapo unaishi na mlevi. Ulevi hausaidia, hautakufaidi chochote. Haya, wacha nimalizie katika eneo la Kiribwet kule Transmara. Nikafika kule Kiribwet kule Transmara ambapo kuna barobaro mmoja wa hapa alimshangaza pasta wake kwa kudai kuwa, sijui, unajua kuna watu wanapenda the excuse, visababu. Na pasta alipoenda, pasta alienda akakutana na huyu kijana na akamwambia wewe kijana, akamkemea mbele ya marafiki zake na kadhalika. Na alipoenda kanisani akitoa ushuhuda, anaanza kusema pastor, inawezekana kwamba kanisa msinielewe, lakini mimi hii naona hii ni laana. Laana gani? Hii laana ni kama ilitoka kwa baba yangu na pia ndugu zake, kwa familia yao walikuwa hivyo. Kwa hivyo mimi naona ni laana. Wanauliza laana nini? Laana ya kupenda vipusa sana. Huyu ndugu inasemekana kwamba ni ndugu ambaye si mwaminifu kwa uhusiano wowote, na ni ndugu ambaye hata baada ya kuokoka hakuachana na mambo ya vimada, hakuachana na mambo ya virukanya, wanaitwaje, vichuna, wengine wanasema vichuna. Hakuachana, yani hakuacha mambo ya usherati in short. Bado anahusika kwa usherati. Kwa hivyo pastor akafika mahali akamkemea, lakini akakuja siku moja akitoa ushuhuda kanisani anasema, pastor, unajua usinilaumu, mwendo mnilaumu tu bure. Hii ni kama ni laana kutoka kwa baba yangu. Yaani babako alikulaani uwe kiruka njia, uwe na mejaza wanawake kwa mwili. Hai, ndugu, hiyo ni excuse tu ama ni laana? Ukiwa pastor hapo utafanya? Anyway, ai, kweli unapokuwa unakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yote yanakuwa mapya. Sasa hapa anasema wasimlaumu. Kwa hivyo pastor acha tu aendelee kuwa na mambo ya usherati, asambaze kanisani? Hapana, hapana. Anyway, nipe ya kwako, maoni ya kwako pale, wasemaje? Ni katika zile Pitapita za kwangu asubuhi ya leo.
Hossana Macheo na Victor.
Haya, make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel hii Victor Mandala. Chini ya video hii kuna neno subscribe, alafu subscribe pale kwenye YouTube channel hii, then ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then share ujumbe huu kwenye timeline yako, kwenye page yako na kadhalika, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu. Weka comment yako pale nijuze lipi ambalo likubamba zaidi. Vile vile pia weka comment yako pale nijuze kile ambacho ungependa tuangazie pia zaidi na kadhalika, tabia ambazo ni chwara pia pale na kadhalika. Lakini make sure subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale.
Nipe likes pale na copy the link, share. God bless you. Hakika yule ambaye basi kijana anasema msimlaumu, wasemaje? Pastor alifanya vizuri kumvamia ama vipi? Anyway, ndio pitapita za kwangu. Mimi ni VMM, penda Victor Mandala. Bye bye.